Karibu Tuzo Online.
Wawakilishi pekee wa Tanzania kwenye michuano ya kimataifa, klabu ya Simba imepangwa kundi D kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, kundi ambalo litawafanya wakutane na klabu ya RS Berkane ya pale Morocco, lakini pia timu nyingine ni pamoja na Asec Mimosa ya pale Ivory Coast pamoja na US Gendarmerie kutoka pale Nigeria, ambazo timu hizo zote zipo kundi moja katika kombe la shirikisho. Sasa kabla hatujatazama lini Simba watakutana na timu gani na Simba wataanzia wapi, tutazame kwanza misimamo ya klabu hizo, tukianza na US Gendarmerie. Katika msimamo wa ligi ya kwao huko, timu ya kwanza inaongoza kwa kushinda michezo minne na kutoka sare mchezo mmoja, wakati US Gendarmerie wao kwenye michezo mitano ambayo wamecheza wameweza kutoka sare michezo miwili, lakini pia na kushinda michezo mitatu. Wakati Asec Mimosa wao kwenye michezo mitano wameweza kushinda michezo yote, huku ambaye anawafuatia akiwa ameshinda michezo minne na kupoteza mchezo mmoja, na huko Asec Mimosa wao wanaongoza kwenye ligi yao. Wakati RS Berkane, klabu ambayo anacheza Clatous Chota Chama pamoja na Tuisila Kisinda, kwenye michezo mitano iliyopita wao wameweza kutoka sare michezo miwili na kupoteza michezo miwili na kushinda mchezo mmoja. Wakati huku kwenye ligi kuu Tanzania bara, Simba wao kwenye michezo mitano wameweza kushinda michezo minne na kutoka sare mchezo mmoja. Sasa tutazame Simba ataanzia wapi? Mchezo wa kwanza Simba wataanzia uwanja wa Benjamin Mkapa ambapo watacheza na Asec Mimosa, na mchezo wa pili watacheza na US Gendarmerie huko nchini Nigeria. Lakini mchezo wa tatu watakuwa Morocco kukipiga na RS Berkane, na mchezo wa nne Simba wao watarejea kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kukipiga na RS Berkane, wakati mchezo wa tano watakuwa kule nchini Ivory Coast kucheza na Asec Mimosa, na mchezo wa mwisho ambao utakuwa ni mchezo wa sita utakuwa uwanja wa Benjamin Mkapa kucheza dhidi ya US Gendarmerie. Na wewe mfuatiliaji unaweza kutuambia unaiona wapi klabu ya Simba, lakini pia baada ya kufahamu vigogo hao ambao wanakutana kwenye hatua ya makundi kombe la shirikisho, unadhani watatoboa au ndo vile tuombe dua? Tuambie kwenye comment section hapo chini, lakini pia kama bado hujasubscribe fanya hivyo hivi sasa na kutana on alama notification ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.